Zile taarifa za yule baba wanayemsema kwamba ni mtu wa Mungu, amepita na hapa ameenda, anaendelea tu kwenda. Kumbe yule baba hana nia njema na yule mtumishi wa Mungu. Akasema kwamba amepitia wapi? Amepitia kwa baba, amepita. Ni yule kabisa mwenye sifa zile, ni yule mwenye sifa zile ambazo unasema kwamba ni mtumishi wa Mungu. Unazoweza kusifiwa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu kweli kweli, shetani anaanza kusaga meno. Kwa nini? Kwa nini asiwe kama yule? Kwa nini sikazani nikamweka kwenye level hii? Anajitahidi kwa hali na mali ili akushushe viwango uwe kawaida kama anavyotaka yeye mwenyewe. Akitaka kwamba ninataka nimshushe nimweke kwenye kiwango hiki, anakuacha sasa. Wewe utakuwa unasema kwamba niko kwenye kweli, yaani niko vizuri, jamani, haleluya, haleluya, utafurahi. Kumbe shetani amekwisha kuondoa katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoona umesimama vizuri unamtumikia Mungu, halafu unasikia vitu vingi vinakufuatafuata vinakufuatafuata nyuma, tambua kabisa kwamba shetani hapo ameshaona kilichomo ndani yako. Unapaswa ujue kwamba mpango wa Mungu ni nini kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijisahau kweli shetani atakupelekesha na hautafika. Matokeo yake utaporomoka, utakuwa wa kawaida, utakuwa ni wakuja kanisani unabeba vikwazo tu kile unapokuja. Jamani, jamani, leo tena imekuwa hivi. Jamani, jamani, mwenyekiti wa kina mama tena ameongea na hili. Jamani, yaani utakuwa wa hivyo tu maisha yako yote, na shetani akishakuzoea ndio itakuwa hivyo. Alipoondoka, maana Mungu alikuwa amemwambia kwamba nenda, kazi niliyokupa ufike, usikubali kukatiza katiza kukatiza, halafu ukakumbuka kwamba lakini nilikotoka nilipitia njia hii, ukaanza kurudia tena njia hii. Nenda moja kwa moja mpaka sehemu ambapo nimekutuma. Lakini yule baba aliposikia kwamba amepita hapo, ameambiwa na watoto wake, akasema kweli kweli baba, ni kweli kabisa, kweli baba, hebu nileteni usafiri hapa nimfuatilie. Roho iliuma, akadhani kwamba yeye huyu mtu kumbe alisema kwamba eti aliambiwa kwamba asile chakula asinywe, ina maana mpaka afike anakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ametupa maagizo ili kufika. Kuna mambo unayoagizwa na Mungu kupitia watumishi wa Mungu, lakini unakaidi, halafu unasema kwamba ninaenda. Hautafika. Lazima shetani atakusubiria tu sehemu, atakukwangua. Matokeo yake utasema kwamba tumechoka na hayo mambo yao. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba aliondoka akasema ngoja. Yule mtumishi wa Mungu alienda baadaye akasema kwamba nimeambiwa nisitulie wala nisikatize wala nisifanyeje. Alipofika sehemu akasikia mwili umechoka, maana ameambiwa asile, ameambiwa anyoke moja kwa moja kwa ajili ya utumishi, asiangalie nyuma. Alifika tu sehemu akawa ametulia. Ukitulia juu ya kazi ya Mungu, jua kwamba shetani yuko nyuma sasa anakufukuzia. Anasema kumbe hapa nimemdondosha, ngoja nimfuatilie, nimfuatilie. Hakuna kupumzika. Ukishasimama kwa Yesu, nyoka moja kwa moja. Ukiona nguvu zinaisha, mwombe Mungu, jiachishe kula, mwambie Mungu, nahisi kuchoka, naomba unitie nguvu, niongezee nguvu ili niendelee na safari, niendelee na utumishi, niendelee kutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika pale akaona kakivuli kazuri kweli. Kiangazi hiki ukifika kwenye mwembe ukakaa unasikia kahewa kazuri, akakaa akatulia. Yule baba naye kumbe yuko anamfukuzia, alizuia kushitukia tu amefika na usafiri wake, akamsalimia mtumishi wa Mungu, vipi, safi, kwamba nimepumzika, nimechoka. Yani najua sifa zako I say, nimezisikia, ni nzuri kweli, tangu nilipoanza utumishi uko vizuri, yani mambo yako ni mazuri, najua taarifa zako. Twende, yani ninawiwa kabisa, ukale ukanywe, najua umechoka mtumishi wa Mungu, twende. Akasema hamna, ndugu yangu, siwezi. Bwana aliniambia nitoke mwanzo mpaka mwisho, nisirudie njia niliyoipitia, nisile wala nisinywe mpaka itakapofika ambapo nimeagizwa.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, hamna, niache tu, najua unanipenda, lakini siwezi nikafanya hivyo, maana Mungu anasema nitakapokiuka haya basi sitafika safari, nitakomea njiani. Maana yake yani atakufa. Yule mtumishi wa Mungu aliposikia kwamba kumbe ameambiwa kwamba akila atakufa, akasema hapa hapa ndio kwa kukomalia sasa. Kama dhambi labda ndio mwiko, kama shetani anaweza kukazania wewe, mwiko wao ni dhambi au mwiko wao ni uongo. Mwiko anajua miiko yetu kwamba tu wakishagusa hapa tu tayari Mungu wao hawanaye tena. Tukishampangia kiburi, Mungu hana tena, tutakuwa tumemweza, atakuwa anaenda yeye kama yeye, lakini ni mali yetu. Anajua kabisa shetani, na alijua kwamba kwa vile ana njaa, halafu ameambiwa kwamba asile na akila atakufa, ngoja tumkome. Akapiga kifua akasema, mtumishi wa Mungu, nabii, najua umetumwa na Mungu, najua Mungu ndiye amekuagiza, lakini ulivyochoka hivi na kusihi kwa neno la Bwana, na mimi ni mtumishi wa Mungu, tena ni nabii kama wewe, na kusihi, naomba urudi kwangu ukale ukanywe, nikuandalie unywe ule ushibe, kisha ukaendelee na safari. Alizidi kujitetea tu, kujitetea hakuna. Ndugu yangu, kujitetea kwa shetani hakuelewi. Ameshajua siri ya kukuangusha, hata kuelewa lazima atakukomalia tu mpaka utakaposhuka viwango. Anasema tayari wewe hata utulia hapa, nimeshakumaliza. Amebakia fulani wote nimfuate na mwenyekiti wa kina mama naye umetumika, umetosha mwenyekiti, hata yeye najitahidi nani amefanya kama haya. Huyu mwenyekiti wa kina mama wa Kayenze, jamani, sifa zako tunazijua. Sio umefikiri na wewe ungewaachia wengine jamani, na maana wewe nini nini, yani utapambi wewe utasema kwamba amekuhurumia, kumbe anataka uache huduma ya Mungu, yani ushuke viwango, halafu shetani aje akupige vizuri, alafu aseme he, Mungu silikuwa najidai, mwenyekiti wa kina mama ni jembe yako wapi? Sasa hivi tu tayari nimeshamuingiza kwenye mtaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Haipaswi ukiona ushauri umeshuka kwa uko kinyume na Mungu, jua ni shetani anatafuta kilichomo ndani yako. Haleluya. Alimsihi kabisa mpaka akawa taka na kulia, na mimi ni nabii kama wewe jamani, nielewe, njoo njoo kabisa, chakula kiko tayari jamani, jamani, habari zako nazijua. Tena niliposikia ni nabii halafu na mimi ni nabii kama wewe, nikasema haiwezekani, angekuwa mwingine. Mtu anaweza akakuijia anasema kwamba jamani, mimi si mtumishi wa Mungu na wewe ni mtumishi wa Mungu, kwa hiyo mimi naweza nikawa shetani kwako jamani, na kuomba jamani, mambo mengine unayaangalia tu. Unaweza ukaijia ukaamua hivyo, ukamwangalia ukasema mimi napenda hii mtumishi wa Mungu, ukaona kama amekuhurumia, ukaona kama nakupenda, kumbe shetani ameshajua tu kwamba anataka ng'oe hiyo mbegu ambayo ni mbegu iliyopandwa na Yesu ndani yako. Akishaing'oa tu unabaki na hivyo hivyo tu, utakuwa unasimama unajihamihami, matokeo yake yaani mimi ni viatu vya uongozi jamani. Ujue tayari ile mbegu imeshang'olewa, imeshatoka. Unakuwa unaona kila kitu ni kibaya tu, kila kitu ni kibaya tu. Alimsihi kama nampenda, kama amemhurumia, kumbe shetani alikuwa anamtafutia kumwangamiza, maana alijua kabisa kwamba ile miiko ambayo Mungu alikuwa amempa, usirudie yale ya nyuma, usirudi katika ile njia uliyoipitia. Unakuta mtu labda alikuwa mzinzi, anaanza kuwazawaza uzinzi. Unakuta mtu alikuwa uongo, anaanza kutamani tamani mambo ya uongo uongo, anatungatunga maneno hata ya kuchonganisha watumishi wa Mungu, anagongana, yeye ndio inakuwa hivi. Anapoona wanaumana, halafu wengi wanasema kwamba tuliache likazi, anasema hivyo hivyo, sasa ninataka hivyo, sasa hivi nimebaki nimwingie katibu wa wamama tena, ndiye anataka kuwa tena kichwa, mwenyekiti nimeshamaliza. Katibu, hivi wewe na wewe unataka kuwa kama si mwenzako, unaona sasa hivi ameshakuwa na haki ameshakuwa na haki sasa hivi ameviacha, na wewe vipi? Wewe utasema kwamba nakupenda, kumbe shetani hapo anakutafutia uangamie. Umwache Mungu, ache maagizo ya Mungu, halafu uje upotee milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tuwe na macho. Yule baba alienda kumsihi, alienda kumsihi, matokeo yake akasema ni haya, twende. Akasahau kabisa ya kwamba Mungu ameshamzuia, akasahau kulingana na ile njaa yake, akaanza kulinganisha na yale maneno, akaona yale maneno ni matamu, akaona ni ya huruma, akaona ni ya upendo, akaona kwamba bora nirudi nikale, Mungu atanisamehe.
Nilionayo, ninateseka, nimechoka, alafu nina njaa, ninakwenda ni mbali. Na yawezekana angelikataa kabisa, akasema kwamba mimi haiwezekani. Yawezekana angelipata hata msaada hata njiani, lakini kwa sababu aliona kwamba aliviona vile vitu ni vya muhimu, akasahau, alirudi. Karibu karibu, mtumishi wa Mungu, kuingia ndani, leteni chakula. Akala chakula kizuri, akala. Mpeni maji mtumishi wa Mungu, jamani, ale amechoka, ni kuoga, ni kula, ni kufurahi. Akawa kama ameamshwa, akasikia kama hukumu inaanza kuingia. Umefanya nini? Sikukuagiza kabisa, asikukuagiza. Yule aliyemkaribisha naye alianza kumwambia, he, siku umeambiwa kabisa na Mungu usile wala usinywe, leo umefanya hivyo, safari hautafika, unafia njiani. Unaona, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtambue shetani anakuishia, ili anategemea kukucheka tena, anakuishia anategemea kusomee tena. Ehe, sasa alikuwa anajifanya kiherehere leo sasa, he, leo tunalingana. He, alikuwa ameshafurahi, alikuwa anakaa mbele, mara mchungaji anamuona, sasa hivi tumeshalingana. He, yaani wakati alikuja kama anakupenda, na wewe kwa sababu hauna utambuzi wa rohoni wa kujua kabisa ya kwamba huyu ni shetani, wewe utajua mtu kwamba anakupenda, unamwacha Mungu, unabaki hivyo hivyo. Matokeo yake unakuja kanisani, unakuja kukwazika tu. Kila unapoingia kanisani unaondoka umekwazika. Umesikia mchungaji alivyoongea, jamani, unasikia mwenyekiti kina mama alivyosema, na mimi nimesikia kama na wewe ulijua mali ni lile, yaani nakuwa ni wa hivyo hivyo miaka yote. Matokeo yake hii jamani, tuwe tunapumzika na kupumzika, waendelee kuwa vihelehele huko. Kumbe shetani alichokuwa na kilenga ni hicho. Watumishi wa Mungu, inatakiwa tumjue shetani. Safari yako tambua kabisa kwamba shetani anakujaje. Alipomaliza tu kutenda dhambi, maana ukikiuka tu mpango wa Mungu tayari umetenda dhambi, tayari hakufika mbali. Biblia inasema kwamba alienda, alipotembea tu kidogo, akaja kukutanishwa na simba, akashitukia sura ya simba inatokeza mbele zake, ilimuua wala na Biblia inasema kwamba hata haikula, ikabaki kumwangalia tu. Maana yake ina maana kwamba hata na wale waliokuwa wanajua sifa zake, waliokuwa wanasikia habari zake, waliokuwa wanajua utumishi wake, waje washuhudie. Yaani simba kama amekamatwa mdomo. Ina maana kwamba yaani waje washuhudie watu kwamba ehe, uko wapi utumishi wake? Yule aliyekuwa anajifanya na Mungu yako wapi? Yule aliyekuwa anajifanya kwamba nini yako wapi? Kila mtu alikuja kushuhudia ni yule, ni yule, mwili uko hapo unazagaa. Simba ameangalia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtambue shetani. Watumishi wa Mungu, tumtambue shetani. Anakuja kama anakupenda, anakuja kama amekuhurumia, kumbe anataka akutoe katika malengo ya Mungu. Tunda la uvumilivu ni tunda zuri. Hata kama unapopata shida, simama tu, vumilia tu, usiseme kwamba hii jamani, labda ni binti nakuta jamani, nyumbani mama hana hata sabuni za nini, unakuna unatoroka tu, unachomoka, unaanza kufanya uasherati huko, uzinzi, tayari unaleta sabuni. Kusema ukikaa tu utafanyeje? Hujui kama hapo unamkosea Mungu. Ipo siku ambayo Mungu atakuachaniza, shetani atakunyonga, shetani atakutesa, utakuja kukumbuka maji yamefika shingoni na msaada hautapatikana tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukae imara, tuwe wavumilivu, tusiwe watu wa kubahabaa wakati wa shida. Unapata shida, unapata majaribu, unaanza kubaha, unaanza kubaha, unasahau Mungu amekuagiza nini, unasahau kwamba nilisalisha sala ya toba, nikasema kwamba kwa vyovyote Mungu sitakuacha, lakini inafikia sehemu unasahau, unaanza kukiuka maagizo ya Bwana, unaanza kufanya mambo yako na mchukiza Mungu. Ipo siku atakuachaniza. Ndio maana unaweza kukuta mwingine anafanya hata mambo yake kisiri kisiri kisiri, ila siku Mungu tu akichoka anamweka wazi, anaanza jamani, kumbe alikuwa hivi. Kwa hiyo tusimame imara mbele za Mungu ili Mungu wetu apate kutukuzwa kupitia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu ni kujipa moyo, watumishi wa Mungu kujipa moyo ili Mungu aendelee kutusaidia na kutuinua zaidi. Ukisimama imara utaona mkono wa Bwana, utaona mkono wa Bwana ukisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri sitachukua muda mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe sana.